Mambo vipi? Bugali hapa. Leo nakupa siri kwa nini unashindwa kula mikeka kila siku. Sababu sio kwamba hujui kubeti, sababu ni kwamba unatumia makampuni ambayo yanabana option. Leo nakupa makampuni ambayo yana option nyingi sana. Kwa mfano, unaweza kabeti kwamba katika mchezo huu goli lifungwe kwa mguu. Ndiyo, hiyo option inaitwa goal scored by kicking. Uamini? Option nyingine ni medical to enter the pitch, yani mchezaji akiumia madokta waingie uwanjani. Hizo zote ni hela. Sasa unapata wapi hizi option? Tumia makampuni matatu: Helabet, 1XBET na Paripesa. Uzuri wa haya makampuni, ukijisajili unapata bonus ya 40,000 mpaka 200,000 kwa watumiaji wapya na wale wazoefu wanaobeti kila siku. Sasa wakati wa kujisajili, wakati unajisajili pale sehemu ya kujisajili kuna sehemu imeandikwa promo code. Andika VINA88. Yes, namaanisha VINA 88 kwa herufi kubwa. Kisha baada ya kukamilisha, anza kubeti maoption ya kula mikeka kila siku. Wakamaria wote wajanja tuko huku, ona ngoja nini? Kampuni ni tatu tu: Paripesa, 1xBet na Helabet, na sehemu ya promo code andika VINA 88, VINA 88. Over.
Boogaloo.
Oya baba, request mic hapo, naona ile imekisha. Carnival naye yuko hapa, requestini mic turuke. Yeah, prolific in the house. Willy, Willy, kama kawa mwanangu, inakuwaje?
Kama kawaida familia, mambo vipi?
Full kicha wangu. Sasa hapa da itabidi tushare kwa timeline, maana ile ya kwanza imeenda na maji.
Nimeona nishangaa tena mambo yamekuwaje tena, inabidi tuishie tuisambaze chapo watu wa join hapa.
Voda wamefakisha, imebidi ni shift mtandao.
Mitandao kama tunakopa bana.
Da, imagine, yani mwanangu Mandevu aliomba maiki nikawa namtukana kwamba aongei, kumbe mtandao.
Yushe sana mwanangu.
Yeah, inakuwaje lakini?
Kama kawaida, alafu kikao leo si kimevunjika kile, nilikuwa na mambanga mbanga fulani mchana hapo, mavichwa yalikuwa yanabonda.
Yeah, da tujafanya kikao mzee wangu, lakini hakijaharibika kitu. Vikao vyetu si waga mpaka usiku wa manane.
Hata saa 8 usiku kikao lazima.
Yeah, ngoja nikupe uko host hapo.
Hamna noma.
Tushare kwenye timeline ile ya kwanza imedondoka, so tushare kwa timeline chapo, washikaji wasogee, maana ile imepita na washikaji kadhaa, watajua haipo space. Yeah, asante kwa
Niko hapa naangalia.
Yeah, tushare vya kutosha. Mimi mwenyewe ngoja ni share hapa.
Ingia hapo kwenye account hizo, hiyo tweet tuishare isambae sambae wazee, ili watu wa join hapa wa kutosha, tuzungumze kidogo kuelekea fainali na mambo mengine yote kuhusu betting.
Yeah, inabidi tupige kama lisali moja tu ili tucheki na fainali hapa.
Ili tutoe hata na tips kadhaa watu waziwahi waweke hela.
Yeah. Carnival uliomba mic last, nimekugea mic hapo, naona umedondoka tena. I don't know kama ni mtandao au vipi.
Oh, na approve lakini naona hairespond.
Nini?
Hiyo nani ya Carnival na approve request yake naona hairespond.
Yeah, kweti tena au ngoja nimuinvite.
Hamna noma. Oya udevu.
Huwa mzee wa kazi
Inakuwaje?
kama kaa vipi maje?
Kama kawaida, kati ni vipi?
Hapa na maumivu hapa, ile tips ya tennis mpaka muda unavyoongea na wewe hapa.
Au before Mandevu, mfanya pia na wewe kushare hapo.
Mwanangu Djokovic alichotufanya leo mwanangu.
Mimi nimeshare kitambo sana. Yaani unavyoongea muda nilikuwa hata nishashare, hata ukienda kwenye posti zangu last time nini hapo unaona nimepost.
Haina noma. Amani, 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 fanya kushare hii hapa, washikaji wasogee, ya kwanza imedisappear. Endelea Mandevu.
Sema hapa hauni wengine hawajui namna ya kushare. Unasikia wewe hivi na?
Yeah.
Ungeelekeza namna ya kushare, wengine hawaelewi namna ya kushare ni vipi hapo.
Namna ya kushare, unaenda hapo kwenye kidude hapo chenye icon ya share, alafu utaenda kwenye posti, alafu utashusha kidogo space ili uweze kutype hapo, then boom, utashare hapo, washikaji wasogee.
Okay, poa, sio jao. Uzuri ushasikia hapo, watalifanyia kazi. Wewe Williard.
Oya.
Ile tennis imeondoka na kijiji mwanangu.
Oya, yani leo Novak alichokifanya leo.
Yule jamaa leo ameuza game.
Yaani sielewi ameamkaje leo. Kwa sababu gani unajua?
Alafu mwindi naye aitutega alijua kabisa jamaa zile seti zile ambazo kwa ameziweka pale na nili. Mwanangu.
Hamna, yani unajua mimi nimekuja nimekaa baada ya kuangalia mpaka seti ya tatu alipokuwa anacheza. Hakuwa tayari kwa ajili ya game ya leo. Yaani nimekaa nikafanya analysis jinsi odds zilivyokuwa zimekaa, kwa sababu mimi kuna mikeka nilikuwa nimeshaitengeneza toka juzi ya game ya Novak. Yaani kuna vitu vilikuwa vinaonekana viko wazi kabisa, lakini Novak amekuja kupata moto wa mechi seti ya tatu, lakini alishachelewa.
Sasa huyo leo ndo ameharibu shughuli, yani kitumbua amekitia mchanga.
Yaani dogo ameshinda hii finali kizembe sana mwanangu, kwa sababu seti ya kwanza ameenda 6-2, seti ya pili 6-2, seti ya tatu ndo ameenda amemsumbua kidogo, kaenda naye mpaka 6-6, baadaye wakaenda wakamaliza.
Sema sio jayo mwanangu, nzuri kuna game kibao hapo kikubwa, kama hatujachuma mitaji turudi vitani.
Tusichome account, yani kikubwa ni hicho. Sema kesho kuna game kibao za tennis pia tutazungumza hapa baadaye, kwa sababu kesho kuna game kibao tu za tennis. Nadhani kesho itakuwa ni siku nzuri kwa ajili ya kurecover.
Sio jao kwa sababu tunapiga story tunapoteza poteza muda, sio jao. Wewe na nini? Wewe Taivina. Wewe dogo ampotelea wapi tena?
Sijui ameenda wapi.
Sijapotea hata maana nilimpa uko-host Williard.
Anyway fresh, nishakuelewa. Ngoja nimuelekeze hata Willard hapa. Sasa wewe Willard,
Okay.
hii space tunaifanya ndani ya muda gani?
Haya, nadhani mpaka game inapo approach mpaka dakika 50 hivi tunaweza tukawa tumemaliza
Inabidi kwenye game ikianza kama within a 10 minutes, maana game ikianza pia inabidi tuione ili kila mtu atoe maoni ya kucheza live kutokana na dakika 10 za kwanza, so itabidi ni kama saa 4 na dakika 10 na hivi space idondoke.
live eh? Akili kubwa sana.
Yeah.
Ayo, sema wanangu, mimi nimeangalia hii game hii ya England na Spain, yani game hii binafsi, yani mimi akili yangu inagoma kabisa kwamba Spain hii game inashinda yani. Yani nitakuwa mtu wa mwisho kuamini mpaka mpira unapigwa filimbi, ila ninachokiamini hii game mimi nampa double chance England. Hii game England yapoteze.
Mimi kwa upande wangu naona watu wasikimbilie sana kwenye matokeo ya kushinda.
Ndio maana nimesema mimi sijasema England ashinde, yeye nimekwambiaje? Hii game England afungwe mwanangu. Utakuja kuniambia baada ya dakika 90. Yaani hii game England kuna odds moja 60 pale ile ya bure bure, England afungwe mwanangu. Yaani normal hii normal time, regular time hii afungwe kabisa. Spain japokuwa
Mimi
Nimemwona Giva Tips hapo aombe mic, Giva Tips aombe mic.
Giva namuona hapo, nimejaribu kuangalia kama nani anaweza ka request mic, naona kimya. Ngoja tuone kama anaweza ka request.
Alafu nanili Amani ananyosha mkono, msikilizeni. Unajua hao ndo makontaa wa mjini hao.
Mtu mbaya sana wewe. Amani toka mafichoni Amani.
Wewe Amani panda juu wewe.
Iva naona ameomba.
Oya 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 oya.
Aisee, vipi amani?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa, mambo vipi?
Ah, fresh bwana.
Hebu mwaga upupu kaka.
Tunaanzia wapi? Maana leo si unajua balaa.
Leo kunawaka sana leo, maana tennis ishatunyonga. Hebu chezesha kwanza game ambayo inakuja hiyo kwanza tuchezeshe.
Hapa option ya kwanza ile dakika 3, dakika 2 wa
Sema bwana, katika day ambazo nimeonekana mshamba kwenye betting ni leo basi.
Eh.
Yaani wakati wauni wote wako bize na tennis, mi sina habari kabisa.
Ah, mwanangu.
Kwa hata maumivu ambao wanalalamika saizi washikaji, mi hata sifeel chochote, like nothing happened.
Wanasema mwenge umevuka kijiji, shukuru sana.
Nawasoma mnatoa milio kichizi yani.
Ah, leo Djokovic katuua sana mwanangu. Ile game ingeenda seti ya nne ile game ingeenda seti ya nne hamna kampuni ingepona iliyokuwa na game ile.
Seti ya nne wapi? Mpuzi kapigwa seti tatu mfululizo.
Ndio nimeshangaa mwanangu. Mimi seti ya pili ilivyofika kata ameshafungwa 4-1. Nishakata tamaa muda huo.
Sema mimi nitakuwa wa mwisho kuamini kama yule jamaa kununuliwa na kampuni za kubeti.
Da, unajua nini Vina? Yule mtoto Alcaraz ni ana balaa sana mwanangu, kwa sababu ana energy ya kutosha. Unajua amewaendesha sana mechi ya nusu finali kampiga Medvedev. Alimnyanyasa kinyama kama alivyomdhalilisha leo.
Ndio maana nakwambia nitakuwa wa mwisho kuamini kama kununuliwa yule, yani yule jamaa kupigwa leo ni sawasawa tuseme na PSG wacheze na Blackburn Rovers huko alafu wapigwe 5.
Yaani mfano kama mimi ukiangalia ile tweet yangu ya asubuhi, ule uzi niliokuwa nimeandika, nilijua kwamba Djokovic atapitia changamoto kubwa sana kwenye mechi ya leo, lakini sio vile.
Yeah.
Yaani sikutegemea kama itakuwa vile. Nilikuwa najua game itaenda seti 3 mpaka 5, seti 4 mpaka 5.
Babu, unapigwa seti 3 mfululizo. Uongo.
Kwa mtu mzima kama yule.
Endelea Amani. Endelea Amani, alafu atakayefuata hapo atanyosha mkono wakati Amani anabonga hapo.
Oh, wazee nakuwaje?
Sana rasta, endelea.
Bwana, mimi nilikuwa nasema ile option ya dakika 2 zile. Ile over 1.5 ile ya muda wa nyongeza, mnaionaje?
Sio tunaionaje? Mi pale nimeweka hela, nimeweka 90,000.
Basi mimi ndo naona option ambayo ni inatoa haraka tu hapo mapema sana.
Kabisa kabisa.
Yaani kwenye hii game ya England ambao watu bado hawajabeti, kuna option tatu mi ambazo naweza nikaziweka.
Labda game kama game.
Actually ni option nne. Option ya kwanza ndo hiyo ambayo ameisema Amani, dakika ngapi? Dakika 2 kipindi cha kwanza. Mi nimeshaiwekea hela hiyo. Alafu kuna option ya post au crossbar to hit. Pale unaweza ukaweka no au ukaweka x full time. Alafu kuna option ya a ball to hit the wall. Ile option kwamba mpira usibabulizie ile fence ya watu ambao watakuwepo wamearrange muda faulo inapigwa. Unajua England kuna mafundi wa faulo, the same kwa Spain pia, kwa hiyo ni ngumu kubagulizia ule ukuta. Alafu option ya nne ni goal outside the penalty area. I'm not sure kama wadwanzi watapiga mafataki ya mbali na yatajaa, kwa sababu timu zote mbili zina mabeki wa kueleweka na magolikipa pia. So mi nimecheza kwenye hizo option nne, nimecheza option mbili tu. Kwa hiyo ambao watataka kuadd option zingine wanaweza wakafanya linalowezekana hapo. Ila hiyo option ambao anaisema Amani, mi nimeweka 90 pale.
Unasikia Vina?
Yeah.
Mi kuna ka option fulani nakaona inawezekana watu wengi hawajakachukulia. Unajua game ya leo ina tension kubwa sana eh?
Ah, yeah, for sure. Game ya leo ni dunia mzee, ni kama final ya UEFA hivi.
Matukio mengi leo yatakuwa yanachunguzwa kwa umakini sana. Kuna odds 2.2 za bure mimi naziona za VAR kutumika kwenye game ya leo. Sio VAR kukataa goli, VAR kutumika.
Ah, yeah.
Ina maana refari anaweza kaa on pitch lakini akasikiliza VAR ikitumika kuangalia tukio fulani hata kama hajaenda kuangalia kwenye kile TV. Kwa hiyo hapa kuna odds mbili za VAR to be used 2.2. Ila kuna 20
Yeah, hapo na kuunga mkono kwa 97%.
na Muhindi alivyo na Mrusi alivyomuoga naona ameipa stake ya mwisho ni 61,000. Kwa hiyo mtu ambaye anajua anaweza alikuwa anatafuta odds mbili za haraka haraka, hizi odds mbili za haraka haraka naziona first half kabisa zikienda kutokea.
Ah, yeah, for sure. Hela hiyo rasta. Mashauri kanyosha mkono, Mashauri then atafuata Giva. Mashauri nakuaje mzee?
Kama kawa wanangu, inakuwaje humu ndani? Kawaida.
Sana rasta, una kama dakika 2 hivi.
Sasa mimi hapo leo na option tatu. Option ya kwanza, itakuwa ni foul under 29 kwa mechi nzima. Kwa sababu nimetumia hivyo vigezo. Na ni Spain anafanya sana foul. Umeona? Spain anafanya sana foul kuliko England. England hafanyi sana foul kwa sababu ni mtu ambaye anani sana, hafiki sana kwa mtu, lakini Spain wanafika sana kwa mtu, umeona? Kwa hiyo Spain ndio maana anafanya kwa nyingi kuliko timu pinzani, lakini haimaanishi wanaweza kufunga. Mimi kwa maoni yangu hiyo foul ni better under 29 foul fresh kabisa. Option ya pili
Huyo rasta mikeka da.
ni
Samia Swati mikeka shua, zima maiki babu. Yeah.
Opa, maiki zizimwe, azungumze mmoja tusikilizane kwa sababu muda umebaki mchache sana.
sikieni sasa.
Huyo ni jamaa mikeka shua alikuwa yuko oni huyo. Yeah. Endelea Mashauri.
Option ya pili hapo ni
Mashauri malizia hizo option mbili, alafu atafuata Giver Tips, atafuata Carnival.
nani? Ya pili hapo ni option ya substitute atakayeingia asiscore goal. Substitution atakayeingia asiscore goal. Kwa leo naona kabisa hiyo option itafanya kazi. Option nyingine ya tatu, mpira ya set pieces, yani mpira wa kutenga usizalishe goli leo. Mpira wa kutenga wote usizalishe goli. Basi hivyo tu.
Yeah, bless mwanangu. Ingawa kwa mimi hapo nilikuwepo naona umeongea kila kitu straight kiko sawa, ila kwenye I'm not sure, lakini maana hii ni kamari. Spain ni kweli wanacheza sana faulo na leo pia ni fainali. Sijajua itakuwaje, lakini fainali nyingi zinakuwaga na faulo nyingi nyingi kama sikosei. Alafu yeah, watu wanakuwa na pressure kubwa, so viatu, yani wachezaji wakifika golini tu vinapigwa viatu, lakini mwisho wa siku zote ni kamari, so mnaweza mkaweka kutokana na stake ambayo itakuwepo.
Tension ya game. Na kabla hujamaliza Vina, sababu tuko kwenye foul hapo,
Yeah.
kuna odds moja ya point 5 naona kama iko bure sana. Unajua Jude sasa hivi anapocheza, nimeona mechi zake mbili za mwisho role anaopewa, anapewa role ambao kuchezewa foul ni rahisi sana.
Yeah.
Leo yeye kuchezewa faulo mbili ana odds 1.5. Kwa hiyo mtu unaweza ukajiangalia tu namna gani unafanya. Mimi nimeweka 100 hapo, nimepata hiyo 50,000, nataka nichukue hiyo 50,000. Kwa hiyo kwa wengine nimepost hiyo kitu hapo kwenye account yangu. Unaweza ukapita kwenye timeline yangu ukaona.
Limeisha hiyo rasta. Time zinakimbia kimtindo, ngoja tukimbizane. Oh, ilitakiwa afuate Giver, then Carnival. Giver, Giver, Giver.
Mkuu vipi?
Inakuwaje chafu yangu?
Fresh Giva, inakuaje?
Safi mzee, mambo anakwendaje?
Kama kaa rasta, una kama dakika 2 hivi.
Ah, okay, nakubali. Maoni yangu kwa game ya leo nitayaweka kwenye option mbili na ambazo hizo zote zitahusu kipindi cha kwanza. Option ya kwanza, England asiweze kufikisha kona mbili first half, ambayo ile ina odi ya 1.8
Yeah. England asifikishe kona 2.
kipindi cha kwanza.
Kozi mimi nakuelewa Giva kwa sababu
We mzee unataka utumalize nguvu za kiume walai.
unasikia Giva?
Umeona?
Giva, mimi
Oya, oya.
Hiyo
nakuelewa kwa sababu Spain ana uwezo wa kuficha sana mpira mwanangu. Alafu Spain hakubali kabisa kuchezewa mpira pembeni.
Giva anataka atumalize nguvu za kiume.
Ya, alafu pia England wenyewe wanasikia vina
Endelea mwanangu, endelea.
England wana mpira fulani hivi, kwanza ni waoga wa kwenda yani man to man wengi, yani wanacheza mpira ambao wakienda mbele wanarudi ndani, yani hawapigi sana cross.
Sure.
Mara chache sana kumtumia Saka ambaye ndo mara nyingi analeta cross. Sasa sijajua Southgate amewaambia nini, ila karibia kila wakifika kule, nimeangalia mechi zao nyingi, wana diverge, wanaingia ndani hapo tuona kuta hawachezi mpira ambao unasababisha kona.
Oa, unasikiza Yamali sio Paulo,
Kwa hiyo niliifikiria kwa staili hiyo.
sababu kule anakocheza pia ukiangalia ni winga pia, afu England nao kwenye beki zao za pembeni ni shida, kwa hiyo dogo kumpasua ni kawaida. Ni hivyo wanangu.
Oa, kwani nani anaongea? Oya, Giva alikuwa anaongea hapo. Wewe ungemwacha amalize.
Eh, sawa. Alafu option nyingine ambayo naiona kipindi hicho cha kwanza, England asicheze kona nani faulo nne, acheze under 3.5 na odi ya 2.55. Huyu mshikaji nimemfuatilia pia naye, kwanza anapendwa sana na dunia nzima ya mpira, yaani sisi ndo hatumpendi, lakini kuanzia UEFA wenyewe na kila mtu anataka England ndo achukue. Kwa hata marefa wanaochezesha mechi zake mara nyingi wamekuwa wagumu sana kusema hii ni faulo kwa England mara nyingi, alafu na pia na yani kwa sababu kuna siku nilimwomba ile juzi juzi alikuwa anacheza na nani, alikuwa anacheza na nani, na mechi niliamini itakuwa ngumu sana, alikuwa anacheza na nani Netherlands, nikamwomba acheze tu nanilii faulo tatu.
Sahihi kabisa.
Kwa macho ya mpira nilivyokuwa nikiangalia faulo tatu alicheza, lakini kwa macho ya refa alicheza faulo moja tu kipindi cha kwanza, kwamba kuna faulo, a lot of fouls ambazo zilikuwa ignored hivyo.
Zinapitishwa tu.
Kwa hiyo na kwa hiyo hata leo nimesihi hapo under 3.5 first half faulo kwa England. Kwa hiyo maoni yangu yalikuwa kwenye option hizo mbili kwa game inayofuata hii.
Vyema sana, vyema sana.
Haina noma. Da, naona leo yani kila mtu analeta option za kutumaliza nguvu za kiume. Imagine yani kona 2 zisikie kwa England afu dakika 5 inatakiwa ubane mbuku yani. Dakika 45.
Sasa wewe nguvu za kiume unataka uende nazo mbinguni za nini?
Da babu, mimi naelekea kupata demu yani. Hizi siku 2 3 naweza nikademu.
Lazima ukutane na changamoto
Kanivo. Kanivo.
Inakuwaje wanangu?
kama kawaida.
Kama kaa rasta inakuwaje?
Good kabisa. Yaani mimi hapo option yangu leo siwezi kuandaa slip yoyote ya pregame hapo.
Yeah.
Yaani slip yangu mimi nitakuwa na vizia live hapa. Atakayetangulia kupata goli yule ndio nitakayempa yule acheze faulo nyingi, kwa sababu najua mtu akipata goli atarudi nyuma kulilinda. Si unajua fainali kupatikana magoli unakuwa ni mchache sana. Kwa hiyo mtu atakayetangulia kupata goli yule mimi nitampa acheze faulo nyingi, au ikiwezekana tu kabisa awini faulo. Najua akisharudi kukaa nyuma atakuwa anakanyaga sana viatu ili mradi lile goli lisiweze kupatikana kurudi. Kwa hapo mimi
Akili nyingi sana, ni akili nyingi kichizi.
yani hapo mimi navizia tu atakayewahi kupata goli ndio huyo huyo nitakayempa tu awini na faulo. Najua odi itakuwa ya kutosha.
Hiyo yenyewe kweli imekaa safi sana.
Muni uko na akili za kutosha kichizi yani. Endelea Kanivu, au umeshamaliza?
Mi option yangu ni hiyo mimi, kwa hiyo kama mtu anataka kucheza slip na mimi hapo, set notification on hapo, kwa hiyo tunamvizia muhindi hapo. First half kutakuwa kuna tuwaga tu hela hela tu foul pale, kama first half dakika 23 zikishachezwa zile, muhindi anakuwa anachezesha chezesha sana odds, maana unakuta mtu kapewa kucheza faulo mbili tu ina odds 2 au ina odd 1.98. Mimi waga naruka nazo sana hizo.
Na faulo mbili zinaweza kutokea ndani ya sekunde 30.
Sasa mimi ndo waga namvizia hapo yani, akichezesha tu odds, maana Spain anaonekana anamiliki sana mpira, utakuta amepewa kucheza faulo mbili, ana odd 1.98 na tia mzigo. Mimi maana slip zangu ni 10 10 20 20, kwa hiyo sio ni hasara. Ndio kama hivyo yani, mtu akitaka
Safi.
Yeah baba.
mimi anivizia live, maoni yangu ni kama hayo.
Haina noma changu, umemaliza blaze.
Mandevu nadhani amenyoosha mkono muda mrefu, anaweza akazungumza.
Ah, Mandevu ataongea Mandevu alafu atafuata Riski.
We Vina.
Riski huyu risk maker. Yeah.
Sasa hapo kuna issue moja hapa. Muda ule wakati unaanza hii space ulisema first half umeweka ni hizo dakika za nyongeza umeweka under over.
Over.
Nimeweka over.
Da, ukiweka under mwanangu ukuta ICU kesho.
Nguvu za kiume uongo.
Dogo naweza nikaloga slip yako mimi nikacheza 62 hapa. Wewe umeweka 90,000, mimi naweka hata 150, naweka under 1.5 dakika zisiongeze nani first half.
First half mwanangu, kwa sababu ya tension, unajua first half kwa sababu ya tension ya game kuna muda utapotea sana leo.
Ah, sasa hamna shida.
Yaani eti mimi nimeweka 90 kuweka over 1.5, weka 150 kuweka under 1.5. Ngoja tuone Mungu atambless nani.
Hamna noma, muda wa milio usitoe milio. Sasa we hivi nitaka nikazie kwenye issue ya huyu mchizi naye anaitwa Kanivore. Nakana jamaa huyu kichwa sana. Kwenye issue ya faulo mara nyingi sana mimi huwa sipendi kudetermine faulo nani ambaye anacheza faulo nyingi pre game, yani before game. Kwa sababu gani? Ni juzi tu hapa Spain alikuwa anacheza na Ujerumani. Ukiingia kwenye ile pre game before game haijaanza, ilionyesha kwamba atakayecheza faulo nyingi ni nani? Ni Spain. Lakini nadhani nyingi ni mashahidi, baada ya ile mechi mliona kile ambacho kilitokea. Baadaye tukashangaa Ujerumani ndo anacheza nini? Faulo nyingi, kwa sababu yeye ndo alipigiwa mpira mkubwa. Kwa actually mimi huwa naonaga mara nyingi sana faulo kuna njia mbili za kudetermine kwamba faulo zinaweza zikawa nyingi au zisiwe nyingi, au huyu mtu akacheza faulo nyingi, huyu mwingine asicheze faulo nyingi. Mfano, mara nyingi faulo huwa tunaangalia ndani ya dakika 15. Umeona? Tunaangalia anayemiliki mpira sana ni nani, ambaye amiliki mpira sana ni nani. Anayemiliki mpira sana hawezi kucheza faulo kwa sababu yeye anamiliki mpira. Wale wanaokuwa wanateseka wanakaba mpira, actually lazima wao ndio wacheze, wapige viatu, wacheze viatu. Umeona? Sasa kama siku hiyo ukiangalia mpira ambaye alikuwa anaumiliki sana alikuwa ni nani? Alikuwa ni Spain. Kwa hiyo Ujerumani akawa anateseka kupata mpira. Kwa hiyo that's why unaona hata ile game Ujerumani anacheza faulo nyingi sana, faulo kama 14 hivi. Umeona? Kwa hiyo kwenye issue ya faulo kwa ambao mnacheza in play hizo, yani live games, yani before ya mpira kuanza. Kama unataka kucheza faulo over mara nyingi angalia mtu ambaye kwenye status zinamlinda, yani yeye ndiye anapossess mpira kwa muda mrefu au yeye anafanya attacking kwa muda mrefu sana kuliko mwenzake. Umeona? Na mara nyingi anayepata goli ndo ambaye anacheza mpira wa kurelax. Yule ambaye anataka kurudisha goli ndo anayecheza mpira wa rafu. Umeona? Kwa hiyo kwenye issue ya foul ikae hivyo.
Sahihi, lakini mimi unasikia Mandevu?
Haina noma sawa.
Hizi game kubwa kwenye upande wa faulo huwa inategemea ndani ya uwanja nani anakuwa na tension kubwa. Kwa hiyo mfano kama game ya Ujerumani, watu wengi walitegemea Spain atakaba kwa sababu Ujerumani alikuwa na advantage moja kwanza ya kuwa nyumbani, lakini pia wanategemea mtu kama Musiala, yule Florian Wirtz, ni watu ambao ni maball carriers wale madogo. Walikuwa wanategemea watakuwa na mipira muda mwingi. Wachezaji wengi ambao wanakuwa ni maball carriers huwa wanachezewa sana foul. Lakini bahati mbaya Ujerumani alifikiwa sana mpira, yaani mpira ulikuwa kwenye miguu ya Spain muda mwingi. Kwa hiyo Ujerumani yeye ndio ilibidi afanye nini? Acheze sana hizo foul. Kwa hiyo itategemea leo.
Na kitu kingine kwa Uingereza ambacho imekuwa nitakuwa kuwapeta tahadhari sana ni issue ya unajua unategemea viungo kama Rice ndio wacheze faulu, lakini Rice amekuwa na discipline kubwa sana kwenye kucheza mpira wake anapokaba, lakini pia akiwa anatembea bila mpira anacheza vizuri sana. Aendi kwenye maeneo ambayo anaweza akafanya obstruction au kugonga gonga watu. Kwa hiyo leo issue ya faulu ni ngumu kidogo.
Ah, nimeshakuelewa kama mkuu, nimekuelewa.
Haina noma mwanangu Mandevu, bless.
Ngoja niingie nikaroge hiyo slip ya first half nini, alafu tunaona baadaye.
Hapo unaweka ngapi umesema?
Bali kwa pale umesema unaenda kuweka anda, sio?
Naweka under 150,000.
Sasa leo tutaona kati ya mimi na wewe nani anapendwa na Mungu.
Poa, mimi sitaki tu milio, sitaki milio.
Mimi hiyo mnitoe hiyo.
Haya, bariki. Tukutane saa ngapi? Tukutane saa 5:47.
Saa 5 wakati first half tu hapo mpira nali saa okay saa 5 kweli.
Yeah.
Oa, hapo
Yeah, actually sio saa 5, ni saa 4, saa 4:47.
unasikia?
Yeah.
Tunaweza tukacheki hapo shot on target ya kwa mchezaji mmoja Lamine nani ya Yamal anapiga sana yule dogo, alafu mara nyingi target yake iko vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukampa target on target moja.
Yeah, for sure hiyo hela hiyo.
Iko vizuri. Kwa hiyo unaweza ukachungulia pale kwa sababu naona ana odds moja ya 9. Sijajua sasa kama ni muoga unaweza ukaigopa, lakini kama ni mtu ambaye unajua kwamba ndio utafute hela leo Jumapili na yule ndo inaisha, unaweza ukaichungulia hiyo
Sasa mtu unacheza kamari afu unakuwa mwoga.
hapo sasa mcheza kamari ndio yake yapata.
Itakuwa kilema. Yeah. Ah, kuna huyu mchizi anaitwa nani? Meka, ila Risk Maker alinyosha mkono. Risk Maker
Oh, aniaje mwana?
kama ka mwingine ambaye atafuata baada ya Risk Maker anaweza akanyosha mkono hapo.
Unyama mwingi mwana. Ah, bwana, mapambano ni mazuri nafikiri. Nao nipo njiani naelekea kwenye kibanda hivi. Ila mimi nina option zangu mbili tu leo nimecheza. Ah, ambazo option katika hizi game nimempa Saka apate yellow card na Belgium apate yellow card. Ni ngumu sana kuelewa huu mchezo. Ipo hivi, Spain watacheza mpira wa kasi sana ikiwa England na wenyewe wanakuja kuzuia kwa sababu wanaangalia jinsi the way Spain anapocheza. Nasema hivi kwa sababu gani? Sichukulie England kwa sababu hizi game wamezicheza hizi hapa akawa anapata matokeo, ila angalieni safe yake ilivyokuwepo. Wanaenda wanashambulia afu wanarudi wanakaba, wanaenda wanashambulia wanarudi wanakaba. Kwenye akili yangu ndio inanituma hivi. Kwa hiyo sasa kiungo wa katikati wengi tunamtegemea Rice. Rice wewe kama mwenzangu alivyopita hapo alisema kwamba Rice atacheza kwa discipline kubwa, ila mimi ninachoamini kwamba Saka anapotokea pembeni atacheza zile dakika zake, atachoka. Kuna mahali atachoka kwenye mpira wa kukimbiza, mwisho atarudi kukaba ili apate chance ya kuondoka. Belgium naye huwa ni mtu wa kupanic sana. Kwao katika hizo option zangu mbili mimi sijahangaika sana kusumbua kichwa. Kuna odi mbili mbili pale, bila shaka huku zishapungua, maana nicheza mapema.
Haina noma, Risk bless mwana.
Umenielewa? Pia mwanangu Sativa nimemuona hapo, nampa saluti japo ni kitambo sana.
Yeah, bless nyingi sana.
Hongera kwa majukumu, ndo ujana huu, tuendelee na maisha. Tumerudi kwenye gambling, tugange aja, tuachane na aliyopita, tuendelee. Sativa nione ni box. Asanteni sana, niwatakie maandalizi ya Wilbard. Saluti, nimefuatilia kodi zako, naona ziko vizuri, nitazifanyia kazi. Nawatakia maandalizi mema.
Respect, respect man.
Blessed rasta, bless nyingi sana. Water White TZ.
Leo inakuwa Jose?
Kama kawaida ni aje?
Kama kaa mzee, mishe vipi?
Yeah, sure bana. Game kama hizi waga zinakuwaga na attention sana sana, ila kwa mimi ninavyojua na nimefuatilia sana hii fainali ya Euro, game nyingi za Hispania waga anatoka kwenye reli sana pale akiwa ametanguliwa goli moja. Kwa hiyo kama ametanguliwa goli moja mapema la mapema na England, anashambulia sana yani, na ushambuliaji wake mara nyingi sana yani, akifika golini ni either anapata kona au anapata goal kick. Kwa hiyo kwenye option za goal kick na kona pale nishamfuata game kama tatu mfululizo, nilikuwaga na let's say kuna goal kick apige 11, 12, Na ndio ilikuwa inakuwa ni pick, inakuwa na odds ya 9, 8. Kwa hiyo nilikuwa na select tu kwa sababu unajua hii game akitanguliwa hata goli moja anashambulia sana. Kwa hiyo atakuwa anapiga sana mashuti nje. Au kwa yoyote atakayetanguliwa.
Odds ngapi?
Sasa ngoja ni check hapa kwa saizi iko ngapi?
Odds 9.
Ngoja ni check, ngoja ni check.
Hiyo lazima wote tuicheki. Odds 9 single option, odds 9.
Labda mimi nimemuelewa vibaya kwamba moja ya tisa, ila kama tisa ni
Ah, we odds 9 mwenyewe nimeshtuka.
Okay. Ana Spain ana goal akipiga goal kick 9 na odds ya 2.75.
Kwa hiyo goal kick apige nani?
Yeah, labda 2.5 ni sawa.
Apige goal kick Spain au England?
2.75. Ila sasa ndo nasema game zilizopita alikuwa anapewa mpaka akipiga goal kick 11 alikuwa anapata odds 9. Nitashare huo mkeka, utakuja kuona jinsi ambavyo nilimbabua nani Muhindi wa time. Kwa hiyo yani
Yote hela.
anakuwa yupo kwenye ile pressure ile ya kutafuta matokeo kama ni ametanguliwa goli moja hivyo. Lakini mpira wa England walivyokuwa wanacheza nyuma kidogo kulia pia. Sasa sijajua kwa leo England anaingia na mikakati gani. Kama akiingia na ile mikakati ya kushambulia kama alivyoshambulia game iliyopita akauchukua mchezo, hapo tegemea lolote, hizo goli kiki zinaweza zisipatikane. Lakini kama akiingia kwa minajili ya kulinda kama alivyokuwa huko nyuma alivyotoka kwa kushambulia kwa kushtukiza, basi Spain akishambulia sana ana nafasi kubwa ya kutengeneza goal kicks nyingi pamoja na kona nyingi. That's all kwangu mimi, hiyo ndio option ambayo waga inanipa hela wakati wote.
Safi safi.
Yeah, bless mwanangu, bless. Sema kutokana na maelezo yako mimi ndaicheza live hiyo. Yeah, I think sioni mshikaji mwingine ambaye alinyosha mkono hapa. Katika ambao wako juu hapa ambaye hajaongea ni Joex Rolex, Young Millionaire huyu.
Na kwa walio chini unaweza uka request mic hapo ukapewa ukaongea. Naona watu wako kibao Godidi,
Yeah, for sure.
Masu King namuona hapo Dau, Boy, Ishuboy yuko chini hapo, Sonko nani, unaweza ukapanda ukaongea hapo.
Time bado inaruhusu.
Oa Vina.
Oi, oi.
Ah, niona kama unaongea sikusikii hivi. Basi anaweza akaongea.
Yeah, nilikuwa nasema washikaji wengine wako chini hapo, lakini Sativa hawezi kuongea kwa sababu tunajua ana matatizo kwenye taya, kwa hiyo inamletea shida kidogo kubonga, lakini akikaa sawa nadhani tutaenjoy sana kwa sababu mshikaji kaja na upepo, ana boom almost daily.
Oh, anasikika.
Huyo wanamuita The Walking Dead.
Kwa leo tutasamehe, hawezi kuongea kwa leo, tuna apologize kwa hilo.
Amekuja
So next time akikava nini fresh. Najua wengi sana walikuwa wanatamani wamsikie, ukizingatia hii wiki amekuja na upepo, sijui huko Katavi hata wamemkloni wamemfanya nini, hata sielewi.
au tumeletewa kiumbe mwingine.
Kwa mimi mwenyewe sina uhakika huo, mchizi toka nimemjua hajawahi boom kama anavyo boom kipindi hiki, so na wasiwasi huko Katavi walimfanya nini.
Anashinda back to back.
So tuna apologize kwa hilo, hawezi kubonga, lakini kuna master mmoja hapa da, I'm not sure kama atakuwa active. Godidi, ujue Godidi ni play killer huyo,
Mtu mbaya sana huyo.
in play killer, in play analysis, betting expert, ni mnoma sana huyo. Kama utakuwa huko sehemu nzuri Godidi, unaweza uka request mic hapa.
Kuna jamaa akapanda sasa hivi hapo pia tunavyomsubiri Gold anaitwa Off, anaweza akaongea pia. Sababu hamna mtu alinyosha mkono.
Yeah, Wolf Kaboka mchizi, karibu rasta. Wolf.
Inakuwaje?
Oa,
Inakuwaje wazee?
kama kawaida ni vipi?
Kama kawa mzee.
Kwanza la sijui niseme pole, manake Nova kilichotufanya ni kitu kibaya mno.
Da mwanangu. Mwanangu.
Hajanipaka mafuta wala nini, kala kiboga afu kapita. Sema nini? Mi sijui Sijawekea maanani sana hii game ya Spain, ila kuna mizigo ambayo nadhani nimeiweka kwenye game ya Argentina asubuhi, game ya alfajiri. Wale washikaji kule wote wakatili, yani nilikuwa tu najidai kuzeeka.
Da, alafu mshikaji amekumbushia ishu muhimu sana yani. Mchizi kakumbushia swala la muhimu sana wazee.
Yani kule
Mjue na itikadi pia kuna game ya Argentina, right?
Kitu muhimu sana hicho.
kuna game ya Argentina asubuhi alfajiri saa 9, saa 9, saa 9 kamili.
Wakatasoka
Kwa hiyo
Yeah, kwa naona washikaji wengi wameongelea fainali ya Spain na Argentina wazee. Ikiisha fainali hii tukishapata paid out tunaweza tukaandaa slip za Argentina. So ninavyoleta hizi option nyingine, kama mtakuwa na option za Argentina pia itafaa.
yeah. Yeah. Mi Changama nimekeka kwa Argentina.
Respect off, umekumbushia hilo swala.
Ya Changama nimeweka kwa Argentina, maanake da nilikuwa na hela ya mchezo wa mama ikabidi niitupe tu kule. Unaweza ukaweka over zile pale kadi, unaweza ukacheza mafaul. Yaani kule tu kuna maoption ya kutosha ya kumwaga. Kuna zile foul over kipindi cha kwanza, kuna kadi unaweza mimi nimecheza kadi 7 uhakika tu najua naweza nikaamka tu vizuri.
ya kweli kwa watu wa Sportbet pia unaweza ukaenda pale kwenye bookings ukaweka hata over 40 kwa sababu yani leo ile mechi itakuwa ni ya kukata na shoka ile.
Yeah,
Wauni wale wanacheza mpira mgumu wa kupigana sana.
yeah, yeah, tunaenda kule kwenda kujiachia na yule Godidi oya du, kuna watu wabaya huko. Huyo Godidi huyo Sativa amekuja na upepo wa hatari. Sema nini? Tutasomana kuanzia hiyo kesho na nini fresh. Mimi na kisasi na huyu Mrusi, yani simwachi mpaka kufa.
Kanuni hiyo.
Nimemaliza na
Respect mwanangu, haina noma. Respect nyingi sana.
sana.
Godidi akiwa active atapanda hapa, msiwazie wala nini. Kuna huu mchizi saa 8, Fabian saa 8.
Usikia Vina?
Fabian yuko na mic hapo mzee.
Vina.
Fabian nasikika eh?
Unasikika.
Yeah, Fabian huyo ni yuko na mic hapo na yeye ndo yuko juu ambaye hajaongea lakini still kazima mic.
Lakini pia tunavyoendelea kumsubiri Fabian, watu wazingatie kuna NBA Summer League sasa hivi inapigwa. Naona Amani anapost
NBA ni wale wenyewe kabisa.
wenyewe ni kama pre-season fulani hivi. Na leo kuna game kama ngapi mimi na tips nishaitoa tayari. Kuna game kama tatu za mapema. Kuna game ya LA Clippers na Brooklyn Nets, alafu kuna game ya Milwaukee Bucks na Cleveland Cavaliers, alafu kuna Indiana Pacers na Minnesota Timberwolves. Kwa hiyo game zipo na zina hela. Jana mimi nimepata odds kama 2 point ngapi nzuri, kama 2.3 hivi, watu walisherehekea huko kwenye magrupu. Kwa hiyo pia mnaweza mkazingatia.
Basi baridi limeisha hilo mwanangu. Young Millionaire.
Oh, mnanipata hapo?
Yeah, tunakupata mzee. Welcome.
Kwenye game ya fainali nimesikia kidogo mnazungumzia foul hapo, mimi nishaika mzigo kwenye under, mnanitisha kidogo.
Ni kamari tu.
Kamari mzee, hamna cha vitisho wala nini. Kamari.
Kwa analysis ya kwa niliyoifanya mimi kwenye hizi game zao wote kufikisha foul 30 ni ngumu, labda tu itokee ndio hivyo kwamba ni kamari na vitu vingine. Lakini option nyingine ambayo mimi nimeiona ni penalty awarded au send off zisitokee nowhere kwenye game ya leo.
Asante.
Alafu kitu kingine nimesikia hapo Brother Willard umeongelea NBA, ile NBA Summer League inayoendelea.
Yeah.
Nishaamka kama siku mbili hivi naangalia game zao, alafu wale mastaa kule hamna. Kuna madogo ambao wamechipukia sasa hivi ndio wamekuja kucheza zile game, hapo kota zao ni dakika 10 au 12 tena. Kwa hiyo unaweza ukategemea kama mwanzo NBA ni dakika 12, kaja zako over, kaja under, ukaeka under, kaja over hivi. Ila hawacheze wale mastaa wapo, yani ukiangalia kama game ya juzi ya nani sasa akina LeBron mimi nilitegemea watacheza mastaa kibao, mastaa kibao walikuwa wapo, wamekuja kuwachezesha madogo, yani ovyo ovyo.
Yaani zile game usiziogope maana ukiangalia madogo pia wenyewe wana njaa mwanangu. Unajua jana kuna game zimeenda mpaka pointi 240.
Kuna game zimeenda mpaka point 170.
Ya, kuna wadogo wana sasa kama kuna ile game ya nani ya Lakers nilimpa huyu dogo huyu mtoto wa LeBron apate assist mbili tu kwenye game mbili, ila ikatokea amepata tano, ana rebound mbili, assist hana hata moja.
Da. Of course yule bado kwanza anacheza kwa pressure sana sasa hivi.
Kumbe LeBron ana chali ambaye yuko NBA.
Bado hajawa na composure. Eh, yuko dogo na next season watacheza naye nadhani.
Eh, dogo Kabandini.
Ameweka rekodi msimu huu baba na mtoto kucheza timu moja. Amesajiliwa pale pale LA Lakers.
Ah, siwe tu tapeli. Babake alikuwa ni tapeli, lakini alivyofika uzeeni kwenye eji ya ukijana alikuwa mtu sana.
Ila pia kuna option nyingine ile ya second half over ya individual, unaona pia nayo imenyooka sana.
Sasa uzeeni alikuwa anachukua mafao mzee.
Over individual unakuta kama leo pale naniu Bucks wamempa over 37 point, over 37.5 kitu kama hicho. First half ana odds kama 1.2 ngapi, yani zimenyoka. Ukishua game zako tatu tu nne ushapata odds mbili. Muiangalie pia na hiyo. Asanteni.
Yeah, bless nyingi sana mwanangu. Respect.
Naweza nikashare odds mbili zangu. Ni game ya Clippers na Brooklyn. First half Clippers apate point 38 kota zote mbili. Lakini pia Bucks na Cavaliers, Bucks apate 39 point. Alafu Packers na Minnesota, Packers yapate point 39, kitu ambacho kinawezekana. Maana jana wameenda wengine mpaka 50. Kwa hiyo unaweza ukazichezesha hapo ukapata odds mbili. Mimi nimepata 2.12 hivi.
Labda mimi nimepost odds kama mbili hivi kwenye timeline yangu hapo, wapite wa cheki za usiku. Nimecheza first half, nimewapa over za individual wa cheki.
Safi.
Yeah, Amani nahisi ana experience tatizo la mtandao. Kila akijaribu kupanda hapa anampa mic alafu anadisa. Yeah, ngoja nimpe tena.
Ngoja
Eh, mic yake inatema sana.
tuone
Yeah, yuko na mic. Amani,
Toi mic.
sasa kama haupewi mic hapo unasikika kupitia nini wewe?
Yaani nimerequest muda sana.
Badilisha simu, tunakupa maiki inatema, tunakupa maiki inatema.
Si moja ni.
Kamaria mkubwa kama huyu.
Badilisha phone.
Ehe, niambie mmesikia wapi kwanza?
Yeah, tulikuwa tunamwaga maoption ya hela hapa. Unaweza ukatupa option za hela pia, tupe hata mbili tatu, kwa sababu tuna kama saizi kama dakika 28, 18 hivi.
Ah, mlikuwa
Lakini pia agusie na Summer League ya NBA.
Kama dakika 23 almost, kama dakika 23 hivi za kuwa active, maana saa 4 na dakika 15 space inadondoka kwa ajili hizo dakika 15 za saa 4 ni kwa ajili ya in play ambazo zitakuwa tushaona game imeanza, kwa hiyo tutaona in play tunacheza vipi.
mm,
Kwa hiyo ndani ya dakika 15 hizo tutashusha space, alafu tutaingia kazini.
mm. Ah, kwa mlikuwa mnajadili kuhusu ile Summer League ya wale machalii.
Pre option hata kama za fainali, kuna fainali ya hii ya Spain na ile ya Argentina pia, lakini kuna basketball pia na kali.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatubless option hata mbili hapa.
Ah, option yani kwa mimi ninachoshauri kwa sasa hivi kwenye kuhusu ile Summer League ni kucheza tu total over, individual, first half, second half ndo safe. Lakini tukisema twende kwenye player stats, wale sio wazuri, wanazingua hicho cha kwanza. Alafu pia unaangalia pia kuna timu ambazo zina perform vizuri.
Sure.
Jana tulishuhudia Warriors wako vizuri sana, wale madogo wanapeleka sana moto. Umeshaona? Kwa hiyo option ya kijanja ni kuangalia nani ana possibility ya kwanza kupewa, kwamba nani ana uwezo wa kuchukua game nzima yani kwa performance. Ukishaona mtu fulani ameshapewa odds ndogo, ujue kwamba wameshamchambua, wamemwona yuko vizuri. Kwa cha kwanza unaamua sasa umuombe kwenye nini, umuombe kipindi cha kwanza au umuombe kipindi cha pili au umuombe full game. Hizo ndo option tatu ambazo mtu kwanza unatakiwa uzielewe.
Na triki pia lazima uzijue watu wanaendaje. Umeshaona? Ukishaweka hela hicho kinachotokea huko mbele tu ni Mungu mwenyewe akiamua hiyo riziki ya kwako iwe vipi. Umeshaona? Basi ndio hivyo, yani kuna njia hizo tatu ndio hasa za kuzingatia. Game, angalia game, angalia nani anapewa possibility ya kumaliza game, kisha unadili na yule ambaye amepewa possibility ya kumaliza game. Usicheze vikapu vingi, cheza vikapu ambavyo unaona mtu hata kama mechi mbili tatu amevifikisha.
Mambo vipi? Bugali hapa. Leo nakupa siri kwa nini unashindwa kula mikeka kila siku. Sababu sio kwamba hujui kubeti, sababu ni kwamba unatumia makampuni ambayo yanabana option. Leo nakupa makampuni ambayo yana option nyingi sana. Kwa mfano, unaweza kabeti kwamba katika mchezo huu goli lifungwe kwa mguu. Ndiyo, hiyo option inaitwa goal scored by kicking. Uamini? Option nyingine ni medical to enter the pitch, yani mchezaji akiumia madokta waingie uwanjani. Hizo zote ni hela. Sasa unapata wapi hizi option? Tumia makampuni matatu: Helabet, 1XBET na Paripesa. Uzuri wa haya makampuni, ukijisajili unapata bonus ya 40,000 mpaka 200,000 kwa watumiaji wapya na wale wazoefu wanaobeti kila siku. Sasa wakati wa kujisajili, wakati unajisajili pale sehemu ya kujisajili kuna sehemu imeandikwa promo code. Andika VINA88, yes, namaanisha VINA 88 kwa herufi kubwa. Kisha baada ya kukamilisha, anza kubeti maoption ya kula mikeka kila siku. Wakamaria wote wajanja tuko huku, ona ngoja nini? Kampuni ni tatu tu: Paripesa, 1xBet na Helabet, na sehemu ya promo code andika VINA 88, VINA 88. Over.
Boogaloo.